Nahitaji msaada.
Unaitwa nani?
Naitwa Nama.
Nama. Nama. Si. Unataka nini?
Nahitaji kazi kakaangu.
Kwa kweli kazi umepata.
Asante kakaangu, barikiwa.
Kazi umepata kwa kweli.
Asante.
Ndio. Ila kazi yenyewe ina sharti moja tu. Yaani nataka niwe na wewe kimapenzi. Yaani nishebedue. Nifurahi pamoja tu. Utakuwa umepata kazi kabisa.
Kaka, lakini nikuulize kitu. Unaona nikupatia mapenzi ndio utanisaidia na kazi?
Yaani ukinikubalia tu kamoja tu, kamoja kazi utakuwa umepata. Yaani magari, pesa, sijui nini, kila kitu.
Sitoweza kaka.
Hasa unadhani nitakusaidiaje?
Kumbuka kuwa mimi ni mtoto yatima, wazazi wangu wamefariki. Na nimezunguka sana mtaani. Unapenda utumie mwili wangu eti kisa kazi kweli? Sitoweza kakaangu.
Eti mtoto yatima. Yaani unashindwa kutumia huu mwili wako. Unataka uwe ukizunguka zunguka mtaani. Yaani hali kama hii. Sasa unaanza kulia hivi. Eti mimi ndo niliua mama yako? Kama hautataka ambacho mimi nakitaka, naomba uondoke nyumbani kwangu.
Kaka.
Nasema hivi, kama umeshindwa kufanya kile ambacho nimeweza kuagiza, kazi hupati, na naomba uondoke nyumbani kwangu.
Kumbuka haya ni maisha kakangu, si wote tunayapitia. Si ni binadamu kakangu. Unanifukuza kweli? Kaka, kumbuka mimi ni mtoto yatima na hii ni maisha tunayapitia.
Ona jinsi tunavyoishi na hatujajua tulikosa wapi. Sio kwamba tunayapenda haya maisha, ila tunalazimishwa. Tuko tunaona mengi yako natutisha, ila tunakazanisha. Olua lua, hey baba, yote wenu najua, hey baba. Olua lua, hey baba, yote wenu najua, hey baba. Olua lua.
Aisha! Aisha!
Boss.
Habari zako tena.
Salama.
Aisha,
Yes, boss.
mpaka saa hizi Tony hajafika, iko wapi?
Ya, ni kweli hajaonekana, ila sijui shida itakuwa ni nini.
Aisha, nimesikia hapa jana kumetokea tatizo, sijui ni tatizo gani na ilitokana kwa nini.
Kweli jana palitokea vurugu Tony na Rosie. Rosie alitaka kutoka nje, ijapokuwa alikuwa hajatuambia kuwa anaelekea wapi.
Rose,
Ya, ndo wakavurugana sana na Tony, lakini mwisho wa siku Rosie hakutoka, alibaki ndani.
Aisha, nimekuambia ufuatilie wale wasichana vizuri. Sitaki wakuwe wakigaragara huku mtaani. Umenisikia nani, Aisha?
Naelewa boss.
Okay. Endelea na kazi zako.
Asante.
Kama kuna kitu kinaniuma moyoni, kama kuna kitu kinaumiza moyo wangu, kama kuna mtu ameudunga msumari wa moto kwenye moyo wangu, ni huyo kunguru Maranatha. Nilipoandika barua ya makubaliano, nilifikiri kuwa nafanya challenge na jambazi kama mimi. Nikasahau kuwa huyo ni kunguru, anaweza kuruka muda wowote ule. Naomba hii ieleweke kuanzia sasa kuwa mimi Alex natangaza bifu kati yangu mimi na Maranatha.
Oya, bosi, bosi, kazi gani ambao watu watakuwa wanafanya kwa kushindwa tu?
Oya, sometimes Aisha unazingua.
Wewe naye Ashi unazingua muda mwingine. Jifanye mtu mzima mwanangu.
Naomba msikize sasa kwa makini. Katika maisha kuna vitu viwili ambavyo vimetawala sana dunia. Kuna kupata au kukosa. Leo tumekosa, kesho tunaweza tukapata. Mimi ni bahari. Maranatha ameichezea maji, amesahau dharuba. Kama haniogi ataninywa. Kuna kazi ambayo tunatakiwa kufanya leo muda wa saa 10 kamili. Naambia kuwa kuna kazi ambayo tunatakiwa kufanya leo muda wa saa 10. Yash.
Oya.
Andaa mwenye gari.
Baridi.
Masudi.
Nakusikiliza.
Unatakiwa kunoa mapanga. Oya, simba wa kike. Utakuwa mkono wangu wa kushoto. Oya man. Weka ganja sawa, smart. Maana leo lazima liwake.
Rose, siku hizi umebadilika sana.
Mona Lisa, unajua mimi nafikiria mbali sana kuhusu kifo cha mama yetu. Yaani kifo cha mama yetu kinanichanganya sana. Hivi inawezekanaje mtu aende akiwa sawa arudi akiwa maiti?
Ni sasa miaka 3 imepita. Tuache nafsi ya mama ipumzike kwa salama.
Naishi kwa mashaka sana.
Mashaka gani?
Kuhusu kifo chake.
Tuachane na yale, tuangalie yajayo.
Chakula ni tayari.
Mimi sijisikii kula.
Na mimi sasa sina njaa, leta tu juisi.
Ya moto ya baridi.
Yoyote ile.
Hongera sana binti. Ndio maana nilitamania sana kufanya kazi na mtu kama wewe. Hizi pesa kama tunazo saizi ni kwa ajili ya kazi ambayo tulifanya. Lakini haimaanishi kusema kwamba tumekuja na pesa kweli tumefanikiwa ndo tumemaliza ugovi. Lakini mimi kwa fikra zangu ninavyofikiria ndo tunaanza ugovi. Nataka kuambia kitu. Huku mahali ambapo mtakuwa mkipita pita mtaani huku, mjihadhari sana. Muda wote ule Alex anaweza kushika muda wenu.
Usijali bosi, sitapambana kwa kila namna.
Karibu kaka.
Asante.
Karibu nyumbani.
Asante.
Ndio.
Kaka, kuna jambo lililonileta hapa. Mipango yetu inaenda kutimilika.
Asante, tashukuru. Tashukuru kabisa.
Nimefanikiwa kumtosha Hadasa hapo kwangu nyumbani. Na sasa hivi amekuwa mtu mwenye kugaragara mtaani.
Hapo safi. Hata jana alikuja kuniomba ushauri. Nikampa makavu. Nikaondoka.
Traffic. Dunia ya lala, tumezaliwa sote wema, lakini binadamu wanatufanya tuchenji mwendo. Familia zetu zinatufanya tubadilike.
Usoni mwetu tuko nacheka, japo tuko tunalia ndani. Ona leo tunaanza kuiba, kuiba. Maisha inatufundisha mawida, mawida. Oh. Ona tushajizoea mashida, mashida. Oh, oh, oh.
Yode, kila kitu kimekuisha kwangu mimi, na yule ambaye mimi nimekuwa namtegemea, kumbe no, naona kuwa tena sina familia. Mjomba wangu pia hanijali, nakwenda kutazama mwingine pia ananipa majibu zile zile tu, lakini sina tena pa kuenda, sina tena familia.
Kwa hiyo Adasa, unataka kusema mjomba wako pia akakufukuza?
Yeah, akanifukuza, lakini Mwenyezi Mungu ndo anajua maisha yangu ya kesho, ndo anajua kesho yangu, maana sina tena pa kuenda.
Ila usijali, nitakuombea kwa Mwenyezi Mungu atakusaidia.
Nashukuru sana, nasema pia asante, maana unanipatia moyo. Nakushukuru sana.
Haya yote Mungu anayaona, yatapita tu.
Wanangu, mbona siku hizi siwaelewi? Siku hizi siwaelewi kabisa.
Lakini baba, Rozi ndo hasikii. Pengine kutakuwa kuna mambo yanamsumbua.
Rozi, ni nini haiendeki Rozi? Kwa nini hivi?
Dadi, mimi jana Tony kanizingua, sitaki usumbufu.
Nimeshakuambia sitaki utoke nje ya geti, na kama ni hayo, kwa nini asikuzingue?
Na mambo yangu kichwani, na umwambie sitaki mazoeana naye.
Rozi, Rozi, nimeshakuambia wewe, kwa nini umejifunza kuwa msichana mbaya? Kwa nini Rozi?
Please Daddy, I'm not fine.
Tumetoka sasa kazini. Tumetoka mission. Na mission haikuwa fupi kama tulivyofikiria. Kuna changamoto zimepitia mbalimbali ambazo hata wenyewe umeyashuhudia. Mission ilikuwa kumteka nyara. Of course Mungu amesaidia, yupo kwenye mikono yetu. Oya, Alex akimshika mateka hawezi kumuumiza, bali anatamani kuiona damu yake inamwagika chini. Sasa ni kwako kujiuliza, ni kwa njia gani mimi nitatumia ili nione damu yako. Kazi yangu ni kuteka nyara, kazi yangu ni kufanya mabaya.
Kidimbwi, kidimbwi, mpe. Oya, fungue leso. Oya, oya, mtoe leso, mtoe leso.
Tulia.
Halo boss. Ni salama tu, hali yenyewe kawaida. Kwanza ni mshukuru Mungu tu, maana tumekamilisha mission. Mtu mwenyewe tunaye hata hapa sasa tunaye hapa maskani kwetu. Basi usijali, maana usiku umeingia na kwako maskani pale mambo hayawezi kawa sawa kwa sasa, ila kesho asubuhi kazi utakuwa unayo mkononi. Asante sana boss. Usiku mwema.
No.
Mmoja kwenye chumba cha siri huyo. Tuonane.
Mshenzi, ulifikiri sasa kushika. Mimi naelewa pa mjini kupita wewe kuliko uende uzae watoto, familia yako ipate mali alafu unakuwa unaibia, unawaibia watu. Nakwambia leo ni siku yako ya mwisho. Nawaita watu wa kuunguza hapa. Mwizi!
Usoni mwetu tuko na cheka, japo tuko tunalia ndani. Ona leo tunaanza kuiba, kuiba, maisha inatuvutisha mawida, mawida. Ona tushaanza kuwa makaba, kaba, yeah. Basi tunakuomba Mungu Baba utusaidie, yeah. Haya maisha.
Wanangu, ni hapa nilivyowaambia tutaishi kwa muda mchache tu kwa ajili ya ujenzi unayoendelea katika nyumba yetu mpya.
Jumba lenyewe mbaya, sio kama la kwetu.
Rozi jamani, wewe unakaa kimya baba anapoongea.
Wewe Rozi, inaonekana unataka kunipanda kichwa wewe. Kwa nini umekuwa hivi? Kwa nini umebadilika kiasi hiki Rozi? Kwa nini? Tachukua maamuzi mengine Rozi. Umenisikia? Sitaki hiyo Rozi. Kwa nini hivi bwana? Ah.
Haya maisha yote maisha traffic, traffic, traffic iko na tufundisha haya maisha iko na chekesha na tulilisha, ndio maana tunafanya traffic.
Nilijua kuwa hii kazi huwezi kushindwa, lazima ufaulu. Nishakuamini tayari.
Asante sana mkuu, nashukuru. Ila haikuwa rahisi mkuu, yaani huko nilikotoka ilikuwa shida. Nimekutana na kijana mmoja barabarani, nimempora hiyo nani begi yake, nikakimbia. Afu kumbe alikuwa mjanja kuniliko, akanizungukia kwa mbele, kaanza kuniambia eti ananitia watu wanipige mawe. Alipotaka kuanza kunitia mwizi, kamshika, nikaanza kumpa maaba.
Unaelezea hadithi nzuri sana, lakini ndio kitu nataka uwe gangari, uwe shupavu. Mbasa, do you see? I think that umeona kila kitu. Ili kwamba huyu mwanamke anafaa na tawezana na hii kazi, lakini kazi yako ni kupinga tu, unapinga kila kitu.
I say no Vanga. Sitokubaliana na hilo. Ila one day.
By the way,
Familia zetu zinatufanya tubadilike, juu ya malezi mabaya yanatufanya tuharibike. Nyumbani kwetu tumeondoka, tumebaki watoto mtaani. Usoni mwetu tuko na cheka, japo tuko tunalia ndani. Ona leo tunaanza kuiba, kuiba, maisha inatuvutisha mawida, mawida, oh. Ona tushajizoea mashida,